Thank you for watching News Desk and welcome back. Residents of Umande Ward in Laikipia County are calling on the government to take firm action against farmers illegally obstructing rivers for irrigation. The residents say they have gone for months without reliable water for domestic use due to the ongoing drought in the region. They claim River Sirimon, their main water source, has been diverted upstream, affecting communities living downstream. At the same time, a local lawyer has filed a petition at the Nanyuki Law Courts against horticultural farmers and the Water Resources Authority, seeking stricter regulation and measures to prevent further river blockage.
Na inajua yote kutoka Bagureti na Rumoro yote saizi ina flow. Nanyuki, Likie, Ontulili na Sirimon tuliko imekufa. Na kulingana vile tumesikia ni eti kuna watu ambao wamelegeza mahali. Hatutaki kusema ni WRA ama ni RUA, lakini mwenye tu najua analegeza afanye lake.
Hii mto inatoka huko juu kabisa na inatumika huko juu, na hii watu wanalimanga maua. Hao ndio wanatusumbua sana. Hiyo watu waangaliwe, wasiwe wanafunga maji.
Tuko hapa pia tukipeleka petition yetu ambayo tumeifile kotini pale, tukihimiza WRA pamoja na hawa financial institutions ya kwamba wakuwe regulated na hiyo kuchota maji ambayo wanachota from the upstream side of the river to the detriment of the communities living downstream.
Now, police officers in Butula area have nabbed